Mwalimu, tumeona umecheza na Young Africans siku ya leo na umepoteza. Lakini tumeona kwenye mchezo wa leo kama kipindi cha pili wachezaji wako walionekana kama fitness imekata. Ni nini sasa ambacho unaweza kuwaambia wana Baobab kuhusiana na mchezo wa leo?
Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu, mchezo umeisha salama na matokeo ni moja kati ya matokeo ya mpira kwamba sisi tunakubali leo tumefungwa na mapungufu tuliyoyaona, basi tutarudi kwenye uwanja kuyafanyia kazi.
Okay. Hii inamaanisha nini sasa kuelekea kwenye kama ambavyo ligi imeanza, inamaanisha nini matokeo haya yanamaanisha nini kwa upande wako?
Maana yake kwamba sasa tukaze buti, kwa sababu si mchezo wa lele mama kwamba tunapambania. Kuna mambo mawili, kuna kuchukua ubingwa na kushuka daraja. Sasa hatutaki tukute aibu ya kushuka daraja. Sisi kila mechi itayokuja tutaamua kwetu sisi fainali.
Okay. Tumeona baadhi ya wachezaji wako wakishangiliwa shangiliwa sana na mashabiki wakitajwa kuwa na umri mdogo. Kikosi chako kimeundwa na wachezaji wenye umri gani kwenye msimu huu?
Kwa kweli ni wengi wadogo ukilinganisha na Yanga. Kwanza lazima tuwapongeze Yanga, wamecheza vizuri, ni timu kubwa, ni timu yenye wachezaji mpaka nje ya nchi na wamekuja kupambana na vijana wadogo. Unajua Baobab kila mwaka tunapotengeneza timu wale wazuri wanaondoka, wanabaki wengine, tunawatuni wengine ili kuwafanya timu ifike mahali pazuri. Mimi naamini muda bado tunao, tunaweza tukatengeneza, na kwa kweli umri wa vijana wangu unaona wadogo walikuwa wakipambana, tukiingia bato ya mmoja kwa mmoja Yanga walikuwa wanashinda, na hii yote ni kwa sababu ya fitness waliokuwa naye, na sisi fitness yetu inakosekana kwa sababu ya lishe yetu bado haijawa nzuri. Takaa na viongozi kuhakikisha wachezaji wapate lishe nzuri ili tuweze kufanya vizuri katika mashindano haya.
So coach, tell us about the game. How have you seen your players from this match? It's the first match for you guys and you have got 3 points. What is your take from this match?
Yeah, I'm happy with the performance of the team because the previous games we played, we couldn't score, but today we have managed to score 2 goals. So there's now improvement. Yeah.
Okay. 3 points from Dodoma, and Dodoma have been a difficult pitch for you guys. What do you have to say about this win?
Yeah, I think the field is not so bad. Yeah, it's okay, it's playable. Yeah, we played a good side, so we don't expect an easy game, but for the pitch, it was okay.
Younger fans, should they expect for you guys to take the trophy?
We just have to keep on fighting. We take each game serious. Yeah, because what is important is taking care of each game you play. Yes. Yeah.
Who do you see as a most competitor in this league this season?
This season, from the games I've watched and some of the teams I've seen, any team can surprise any team because they are all good, they fight, they don't give in easily. So I think it's an open one. Yeah.
Okay, thank you.
Sure, you are welcome.
Thank you.
How much toughness you faced against the opponent that is Baobab, yet you met with them last season in the Tournament of Wisdom international tournament.
They are a good team. They are not a bad team, but we know they are a tough team, so we are ready. We are prepared as a team. That's why we come out very hard.
What difficulties have you faced in the preparation before the game today?
At least in the first half, it was very tough for us as a team, but along the line, when our coach, after the first half, our coach taught us to keep the ball, to calm down. So in second half, better outing.
In your position, I think you faced a lot of the opponents. I want to know how tough was your opponent?
They are very good. They are very good, but well, I think in my position, I could be able to calm the game, to play with my teammates, and to tell them to follow the attack. So with that, with communication, we could be able to possess and win the game.
This is the second time you are playing in the Tanzania Premier League to the women.
Okay.
And how far are you getting manipulated to the league in Tanzania?
Well, I'm adapting. I think I'm coping. Now I can understand more about Tanzania League.
The first time when we met in Iringa, you said that you are facing the difficulties about the food. The food in Tanzania is making problems with you. How far are you getting familiar with the food in Tanzania?
Now I can eat everything.
Everything.
Ugali, chapati, mandazi, everything.
Okay. Kwa majina unaitwa nani?
Kwa majina naitwa Elizabeth Edward.
Na mnacheza nafasi gani uwanjani?
Inategemeana na mchezo kwa sababu na uwezo wa kucheza kuanzia midfield kwenda juu. Yeah, kwa leo nilikuwa natokea midfield naenda pembeni.
Mmeanza kwa kupoteza dhidi ya Yanga Princess ambao mara nyingi wamekuwa wakipata changamoto ya kupata matokeo kwenye uwanja huu. Kwenu hii imekaeje?
Kwa timu yoyote ambayo inaanza ligi kwa kupoteza, lazima kwanza ijisikie vibaya kwa sababu hakuna timu ambayo inakuja kuanza kwa kupoteza, umeona. Kwa kama sisi kwanza imekuwa ni funzo kwetu. Ya, kuna makosa yamejitokeza ambayo yamesababisha sisi kuadhibiwa, kwa tutajipanga.
Nini ama eneo gani ambalo nadhani wapinzani walikuwa bora sana kuliko ninyi?
Kwa eneo ambalo walikuwa bora sijaona, kwa sababu kila mtu ameona, kila sehemu tume place, tulikuwa tume fit size. Sema tu kuna mistake ndogo ndogo ambazo zimetokea kati ya wachezaji wetu imewapelekea wao kuwin.